Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, leo nataka niongee kwa ufupi kuhusu biashara. Si mnaona hali ya maisha ilivyo ngumu? Basi leo tuongee biashara inshallah. Biashara itatutoa kimaisha. Kuna siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Ijumaa, yuko kwenye membari anahutubia hutuba ya Ijumaa Madina pale. Ukaingia msafara wa biashara, na watu walikuwa wameshajipanga kwamba leo msafara utafika Madina. Wholesalers, wale wanaochukua bidhaa kwa jumla, huwahi msafara wakanunua zile mali kwa wafanyabiashara waliokuja wakubwa wakubwa, alafu na wao tena ndo wanaziingiza mjini, wanatia na faida, wanapata maisha. Nyie mnafahamu habari ya biashara. Athari ya nyoyo kupenda biashara, kukimbilia faida, iliyofanya wale waumini waliokuwepo msikitini siku ile hata wasione heshima ya khatibu wao aliyo juu ya membar anahutubia, wala wasiwe na woga wa kumwasi Mola wao kwamba wapo katika sehemu ya ibada. Signs ziliposikika kwamba msafara wa biashara umeingia Madina, na alama zake ni ngoma ngoma, vigeregere, basi watu walichomoka msikitini wakabakia watu 12. Kama mnasoma Suratul Jumua aya za mwisho zile, Allah amesimulia tukio hilo. Wa idha ra'u tijaratan au lahwa infaddu ilaiha watarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Unaona Mtume, watu wako hawa wanapoona biashara au upuuzi, upuuzi ni zile ngoma ngoma, vigeregere, vikorombwe, vinanogesha maisha ya kijamii. Kuna watu humu, akina mama zetu, anaweza akaacha chungu jikoni akaunguza ubwabwa au kitoweo kwa sababu imepita ngoma nje anayoipenda, basi lazima atoke tu na yeye akashuhudia, ashangilie. Mara nyingine itamchukua asindikize kidogo. Basi na watu wa wakati ule walikuwa hivyo, nyoyo zao zilikuwa zimeathirika sana kibiashara na zimeathirika sana kwenye entertainment, burudani. Walimwacha Mtume kwenye hutuba anahutubia, wakatoka msikitini wakafuata ngoma zinazoashiria msafara wa biashara umeingia, na wao wakapate kuwahi mzigo wanunue, na wao wakauze kwa faida, watengeneze maisha. Huu ndo wasifu wa kibinadamu ulivyo. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyinyi mmependezewa zaidi na maisha ya dunia, mmeyapa kipaumbele zaidi maisha ya dunia, hali ya kuwa akhira ndo bora zaidi. Maisha ya dunia mnayaacha au yanawaacha, kesho unaondoka. Leo kijana unastaladhi na maisha, kesho umezeeka, mambo mengi huyawezi. Ndo dunia. Akhira ni bora zaidi, na maisha ya akhira ni ya uhakika na ya kudumu milele. Tafuteni kitu cha uhakika, achaneni na hichi kitu bandia. Kwenye sura ya 61 aya ya 10 na zinazofuata mbele yake, Allah amezungumza lugha hiyo hiyo ya biashara, akasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Biashara mnayoithamini zaidi ya duniani mwisho wake inakupelekeni kwenye adhabu. Mnamuasi Mola wenu, mnafanya makosa kwenye ibada zenu, mmefanya lakini mnaweza mkavuna zero. Matokeo yake huko mnakokwenda kuna mambo yanahitajika, lakini yanatayarishwa hapa. Mnatumia wakati wenu vibaya, hamjiandai, hamjitayarishi. Sasa kipaumbele ni biashara, uchumi, fedha, maisha mazuri. Hal adullukum ala tijara, hamtaki ni kujulisheni biashara, biashara ambayo tunjikum min adhabin alim, ni biashara bora zaidi kwa sababu itakuokoeni kutokana na adhabu yenye maumivu. Hii biashara mnayopenda hapa duniani si biashara, hatima yake ni adhabu. Je, hampendi kujulishwa biashara itakayowasalimisha na adhabu yenye machungu? Bila shaka wanapenda. Kwa hiyo Allah akawaelezea biashara bora, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hivi mkeshachuma kwa biashara zenu za kuuza na kununua, au kulima alafu ukauza mazao, kufuga ukanufaika na mifugo yako, ukishamiliki ulichomiliki, basi unatakiwa ukitumie katika njia bora. Kakuhalalishia Allah biashara, fanya biashara. Kakuhalalishia kumiliki mali, miliki mali. Lakini pia amekuwekea utaratibu wa kutumia hiyo mali baada ya kuipata na kuimiliki. Tu'minuna billahi, kwanza mnatakiwa nyoyo zenu zijazwe imani ya kumwamini Allah. Masala ya aulawiyati, priorities, vipaumbele. Kwanza kabisa binadamu mu'min anayejifahamu anatakiwa moyoni awe na maarifatullah, amjue Mola wake muumba na amwamini. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tuziseti imani zetu ziwe katika wasifu uliokamilika, tuwe waumini kweli. La kwanza. Tukishajirekebisha kuwa waumini sawasawa, linalofuata watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, mufanye juhudi ya makusudi ya kuipigania dini ya Allah iingie kwenye maisha ya watu. Muipiganie dini panapohitajika mali, hizo mali zenu mnazotafuta muwekeze katika kuishughulikia dini, na hizo nafsi zenu mnazozipenda muzitumie katika kushughulikia dini. Kwa hiyo biamwalikum, mahala ambapo panahitaji gharama ya mali, Allah ndiye mmiliki wa kila kitu, lakini hateremshi noti kutoka mbinguni, wala hashushi vinoo vya dhahabu mkaona vimeanguka hivyo kwa ajili ya dini yangu. Hakuna. Panapohitaji gharama, nyinyi ni waumini, mmemwamini Allah. Allah kakuleteeni muongozo na maagizo yake, muishi kwa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo patapohitajika gharama katika masala ya kijamii, mambo mengi ya kijamii huwa yanahitaji gharama, wanajamii wagharimie kwa mali zao kwa ajili ya Allah. Wakifanya hivyo wanaabudu na wamewekeza hicho walichokitoa, wanategemea kesho wakalipwe. Lakini mahala pengine hapahitaji mali, panahitaji ushiriki wa mtu binafsi, nafsi yake mwenyewe, yani yeye mwenyewe awepo afanye kazi. Basi wanapohitajika watu, watu washiriki katika kufanya juhudi ya dini. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, nyinyi kama waumini kufanya hivyo ndiyo kheri yenu kama mnajua kheri, ndiyo bora kwenu kama mnajua kitu bora. Mumwamini Allah na mupiganie dini yake. Panapohitajika mali, mali zenu; panapohitajika nafsi, nafsi zenu zitumike kwa ajili ya dini ya Allah. Hiyo ndo kitu bora katika maisha ya mwanadamu mwenye kujitambua. Kwa yule anayejua ubora wa vitu, basi kitu bora ni hicho. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni Allah madhambi yenu. Maana hakuna mtu anaishi kama malaika bila ya kukosea. Kila siku tunafanya makosa. Kwa hiyo unapofanya juhudi kubwa kwenye kufanya khairati, Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe kwenye zalati, unapoteleza ukakosea kosea. Yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakuwa anakusameheni makosa yenu. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni kwenye pepo ambayo ina mito chini yake, kwenye ardhi yake, chini ya miti yake, chini ya majumba yake, muna mito ya aina mbalimbali inapita. Wa masakina tayyibatan fi jannati adni, pia amekuandalieni makazi mazuri kwenye hiyo pepo ambayo ni mahala pa kuishi milele. Dhalika alfawzu alazim. Kwa wale wanaopenda kufanikiwa, wanaopenda mwisho wa juhudi zao wapate ufaulu, basi Allah atakupeni ufaulu mkishughulikia dini yake. Mkishughulikia mambo mengine ya dunia yenu, yani mmeshajiangamiza, hamsalimiki na ile adhabu inayouma. Ili msalimike na adhabu, muishi maisha ya ibada na muishughulikie na muitunze, muiendeleze dini ya Allah. Dini ina maadui, walinzi wake ni nyinyi waumini. Dini watu wanataka waifute itoweke kabisa. Kama hamkuihifadhi itatoweka kweli, au nyinyi ndo mtatumiwa mushiriki kuitowesha dini. Zamani Uislamu ulipokuwa umestawi, watu walikuwa wanasilimu bila ya kulinganiwa. Wakiona tu maisha ya kawaida ya kijamii ya Waislamu, wenyewe wanasema huu ndo utaratibu, hii ndi dini ya haki kweli. Mtu mwenyewe anakubali kusilimu. Lakini kwa Waislamu si wa sasa, anasilimu nani kwa tabia zetu? Wezi ndo sie, wazinifu ndo sie, na sasa kumeongezeka na mabasha na wasagaji ndo sie. Yani kuna mapenzi ya jinsia moja sasa. Misikiti inapungua kila siku, inazidiwa na baa kwenye nchi zetu za Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu tunashiriki kuupiga vita Uislamu. Kumbe jukumu la awali tulilopewa ni kupigana vita kuulinda Uislamu. Kwa hiyo mtapata makazi mazuri kwenye pepo ya milele. Na kama kuna mtu anajua yuko safarini duniani, anaondoka, anakokwenda kuna tathmini, zitakaguliwa kazi zake, halafu ziwekewe thamani, kapata ngapi? 100, 50, 25, 0. Kila mtu anakaa kwa malengo ya kutaka ufaulu, afanikiwe. Kwa hiyo anayetaka mafanikio, dhalika alfawzul azim, kupigania dini na ukafanya vyema, hatimaye utakayoyapata hayo ndo mafanikio. Wenye kutaka mafanikio wanayatafuta mafanikio hayo. Lakini kama mnawekeza kwenye dini, Allah akasema kwenye mtiririko wa aya hizo hizo, wa ukhra, mbali na kuingia peponi, liko na jambo jingine mtapata mkishughulikia dini, tuhibunaha, jambo hilo mnalipenda sana nyinyi, Jambo gani? Nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Wakati aya zinashuka, Uislamu ulikuwa uko kwenye tension. Maisha ya huyo mtume mwenyewe ni vita tu, mpaka kafa keshaandaa kikosi cha kwenda kupambana na Waroma na makabila mengine ya washirikina. Maisha yake yote ni vita. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanatamani lini tutakuwa sisi tuko huru, tunajiendesha wenyewe, hatuna adui, tuko huru kufanya tunachoamua. Walikuwa wanahitaji nusra ya Allah dhidi ya maadui zao. Wakaambia, mkiwekeza kwenye juhudi ya dini, kuna jambo mnalitamani na mnalipenda sana, nasrun min Allah, mnatamani siku moja mpate ushindi dhidi ya maadui zenu, na Allah atawapa hilo jambo mkiwekeza kwa ikhlasi kwenye dini. Wa fathun qarib, na mtapata ufunguzi wa miji yenu kwa muda wa karibu tu, sio wa mbali. Miji yenu itakuwa haina adui, mtasimama kama taifa, mtakuwa mnatambulika, mnaheshimiwa. Watu wakianza ufyukunyuku watajiuliza mara mbili mbili, lakini wale jamaa sio wa masahara, si mnaona vita vyao? Acheni hiyo kitu, hapo ndo mtakapopata amani ya maisha. Kwa hiyo ni biashara kwa mujibu wa lugha aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa anafanya comparison. Nyinyi kuna biashara mnayoithamini sana, lakini faida yake ni ndogo au haina faida, kwa sababu ni biashara ya mambo ya duniani tu, na dunia leo kesho unaiacha. Unakokwenda kuna mambo unayahitaji, na mambo ya huko yanatayarishwa hapa, na wewe mwenyewe ndo mtayarishaji. Salama yako ya huko, ufaulu wako wa huko unategemeana na juhudi yako mwenyewe ulofanya hapa duniani. Sasa ukiendekeza biashara na kumiliki mali na kuishi maisha ya fahari, unajidanganya, kwa sababu muda wako ukisha, vyote hivi ulivyovifanya na muda wote uliotumia umeutumia kwa hasara, kwako wewe utakuwa hauna faida. Kama una akili, unajua mafanikio, wekeza kwenye dini na amali njema, uwe na imani thabiti, uitendee amali njema, wewe ndo utakuwa mtu unayejua mafanikio. Mafanikio makubwa yako huko. Na katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 111 na 112, Allah ameongelea biashara pia. Aya 111 anasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Akazungumza kwa madhi, kwa maana hilo jambo, huo ndo uhalisia wake, hivyo ndivyo lilivyo na sio vinginevyo. Inna Allaha ashtara, hakika Allah keshanunua tayari. Si ndo biashara hiyo? Doni wenyewe ni nani? Mnajua aliyenunua Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ashtara, hakika Allah keshanunua, amenunua, minal mu'minina, kutoka kwa waumini wa kweli, anfusahum wa amwalahum, amezinunua nafsi zao na amezinunua mali zao. Mali zote ni za Allah, lakini husema ni zenu, kwa sababu kajisifia Allah kwa kusema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi binadamu watahiniwa, vilivyopo ardhini vyote ni maandalizi ya ujio wenu nyinyi makhalifa wa Allah. Kwa hiyo wanyama mnasema ng'ombe wangu, mbuga zetu, nyara zetu, na ni kila kitu chenu, hamjakosea. Allah kaviumba kwa ajili yenu, lakini ana lengo maalum. Sio mtumie neema zake halafu mumkufuru, halafu mumharibie mipango kazi yake. Hapana, mtumie neema zake halafu mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa waumini Allah anasema kanunua tayari. Inna Allaha ashtara minal mu'minin, Allah ameshanunua kutoka kwa waumini. Allah na sisi aturuzuku hiyo imani Atujalie tuwe ni miongoni mwa waumini. Kanunua nini Allah? Anfusahum wa amwalahum, kanunua nafsi zao, kanunua roho zao, kanunua na mali zao. Yani wewe ukifa kwa ajili ya Allah unaenda Firdausi, pepo ya daraja la kwanza kabisa. Ikiharibika mali yako kwa ajili ya Allah, yani wewe unalipwa vizuri Firdausi, pepo ya daraja la kwanza kabisa. Kwa muumini hakuna majuto. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, vipenzi vya Allah, waja waliokaa chini ya wala wa Allah wakamwabudu wakampenda, hakuna jambo litatokea liwape hofu waogope, wala hakuna jambo litawatokezea liwape huzuni wasikitike, hakuna. Kwa hiyo amenunua Allah kutoka kwa waumini nafsi zao, roho zao. Allah keshazinunua. Roho ni zake mwenyewe. Wewe kakuumba bila ya kukushauri, nataka nikutengeneze, unasemaje? Utakubali, utakataa? Hakuna aliyeshauriwa. Kwa fadhila zake Allah akakuleta huko hapa, halafu ukifika hapa humtambui aliyekuleta wala anayekufadhili kukupa hewa. Damu inazunguka tangu ulipoumbwa tumboni kwa mama, moyo haujasitisha zoezi lake, na siku ukisitisha zoezi lake unaitwa marehemu. Kwa hiyo unatumia neema za Allah, lakini hata shukurani unashindwa. Vyote ni vya Allah, lakini kwa fadhila zake kama alivyosema, kaandaa kwa ajili yako, anasema ni vyako. Ananunua roho yako, wakati roho kaiumba yeye, kakupa bure. Hata kama ingekuwa inalipiwa kodi, ungeshindwa kulipa kodi ya roho. So wakati mwingine tuna magari, gari linakushinda kwendea safari, pesa ya mafuta huna. Ndiyo eh? Sasa ingelikuwa ile damu mwilini inanunuliwa, sijui tungetumia kiasi gani gharama ya kwamba kila ukitaka uende safari ukaongeze damu, na damu inauzwa. Unavuta pumzi, unaishi kwa kuvuta pumzi. Ingekuwa nazo zinauzwa prepaid, unaambia bwana, wewe huwezi kusurvive baada ya dakika 3 mpaka uongeze hewa ununue, tungeshindwa maisha. Lakini tunatumia neema ghali za Allah bure, hata kulipa shukurani tunashindwa. Kwa hiyo ni fadhila zake Allah kuonyesha anavyotujali, anavyotupenda. Anasema ni vyetu hivyo vitu. Amenunua roho zenu, amenunua mali zenu waumini. Thamani ya hivyo vitu ni nini? Bi anna lahumul janna, anawalipa pepo janna. Wenye kupenda mafanikio wote wanakimbilia wafaulu kuingia janna kwenye maisha ya milele. Wale waliokuwa wapumbavu hawana akili vizuri, wanaona dunia ndo hii tumefika, hakuna chengine zaidi ya dunia. Wanatumia dakika zao zote kwa ajili ya dunia. Hawa hawana akili, wapumbavu kwa mujibu wa lugha ya Mtume. Mtume amesema alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mtu mwerevu mwenye akili ni yule anayejua kuitathmini nafsi yake, akatumia muda wake mwingi kufanya amali zitakazomfaa baada ya mauti kwenye maisha yajayo. Huyu ndo ana akili. Lakini mpumbavu ni yule ambaye yeye huifuata nafsi yake kwenye inayoyatamani. Nafsi yake ikamwambia iba na iba, jiunge na kundi hili la wahalifu utanufaika, anajiunga. Ua, anaua. Halafu bado ana matumaini, mimi ni alhaji, mimi ni mtu mwema, naenda peponi. Wapi? Unaharibu utaratibu mzima wa maisha. Amali njema zilizopendekezwa wewe ndo unazichukia, hupendi. Zile mbaya zilizokatazwa ndo hobi yako. Sehemu kubwa ya maisha yako ni kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mwerevu anajua kwamba hapa nilipo si mahala pa maskhara. Dakika zangu chache za kuishi duniani ndo rasilimali yangu itakayoniwezesha kununua uhai wa milele. Nikipoteza dakika hizi, yani nimekula hasara ya milele. Huyu ndo mwenye akili.
Kwa hiyo Allah amenunua kutoka kwa waumini, na hiyo lugha nimenunua ni lugha ya biashara vile vile. Ishtara Allahu minal mu'minina, Allah amenunua kutoka kwa waumini anfusahum, roho zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, amezinunua kwa sababu atawalipa kitu cha thamani ya kudumu, pepo anawapa. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna, waumini wanaojua thamani ya maisha ya milele wanapigania dini ya Allah, wanajua dini ina maadui, kwa hiyo wao wamesimama upande wa kuilinda dini ya Allah. Wanaua maadui zao na wao wanauawa, maana ndo mapambano. Katumia neno hilo hilo qital, yuqatiluna, waumini wanapambana fi sabilillahi, kuihifadhi, kuilinda, kuiendeleza dini ya Allah. Fayaktuluna wa yuktaluna, kwenye mapambano yao haya wengine wanauawa na wengine wanaua wao, wanaua maadui kupunguza nguvu ya adui ili Uislamu ubaki, lakini katika kazi hii hutokezea na wao wakauawa. Kwa hiyo ukiwa katika upande wa Allah, wewe kupoteza mali au kupoteza nafsi hujapoteza, wewe umefanikiwa. Lakini ukiwa dhidi ya Allah, ukipoteza hivyo ndo umepoteza kweli, kwa sababu hujafanikiwa. Wa'adan alayhi haqqan fi taurati wal injili wal Quran, ahadi hii ni ahadi ya kweli ya Allah. Aliitoa ahadi hii tangu kwenye vitabu vilivyopita. Kwenye Taurati kaweka ahadi hii kwa waumini waliomfuata mtume aliyepewa Taurati ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa naye kapigana vita vingi tu. Wal Injili, imekuja Injili. Ahadi hii ameiweka pia Allah kwenye kitabu cha Injili kwa kupitia mtume wake. Mtume aliyepewa Injili ni Nabii Isa, ijapokuwa Nabii Isa yeye hakupigana vita, yeye maisha yake ya kazi yalikuwa ni machache, nguvu ya adui ilikuwa kubwa, hakupata kundi kubwa, nguvu kazi ya watu ambayo ilikuwa inawezekana kwake kupigana vita. Lakini kwenye kitabu alichopewa, kwanza Nabii Musa akapewa vitabu vyote viwili, Taurati na Injili, na kasema hajaja kutengua chochote katika Taurati. Kwa hiyo vitabu vyote viwili alivifanyia kazi. Kwa hiyo ahadi ya kwamba waumini wanaopigania dini wana thamani mbele ya Allah, atawalipa vizuri, ipo kwenye vitabu vilivyopita, Taurati na Injili. Waman aufa biahdihi min Allah, na nyinyi kama waumini mnafikiria ni nani ambaye ni mtimizaji mzuri wa ahadi zake anapoahidi kumshinda Allah? Kuna yoyote ambaye akiahidi huwa mkweli kuliko Allah? Yani wanamzidi Allah viumbe kwa ukweli au kwa utimizaji wa ahadi? Basi Allah ndo kaweka ahadi hiyo, na Allah ni mwenye kutimiza ahadi zake, haendi kinyume na ahadi zake. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum bih, basi enyi waumini furahieni biashara yenu ambayo mmekubaliana naye Allah kufanya. Changamkieni fursa, muifanye biashara hiyo kwa dhati kutoka kwenye nafsi zenu. Wadhalika huwa alfawzu alazim, kama alivyomalizia kwenye Suratu Safi, na hapa kamalizia vile vile. Mtu kusimama famu kwenye dini yake akaipigania akailinda, haya ndo mafanikio yanayotafutwa na watu wanaojua mafanikio. Najua niko hapa duniani ni mahala pa muda, lakini hii ni fursa nichukue tenda ya kwamba kunakokwendwa huko baada ya kuondoka hapa kunahitaji maandalizi na matayarisho. Matayarisho ya huko yanafanywa hapa, ndo hizo. Changamkieni fursa, msichangamkie fursa za utalii tu na keshi sijui za dola na euro na vinginevyo.
Jueni hapa ni mahala pa mpito, lakini hiki kipindi cha mpito kina umuhimu sana kwenu. Yanayofuata huko mbele yanahitajika matayarisho yake yafanywe hapa, tufanye yale matayarisho. Hayo ndio mafanikio makubwa. Hiyo ni aya ya nambari 111 sura ya 9. Sasa inayofuata aya nambari 112, Allah akatupa qualification, wasifu wa hao watu wenye kufanya biashara, wanaofanya biashara na Allah ni nani? Ukipenda na wewe kuwa ni miongoni mwa hao, ziangalie hizo sifa, halafu jipime unazo. Kama huna, haraka fanya bidii uzitafute uwe nazo, uwe ni miongoni mwa wenye kufanya biashara na Allah. Al-abiduna. Imeanzaje? Watu wenye kufanya biashara na Allah. Ataibuna al-abidun, wenye kufanya biashara na Allah yenye mafanikio makubwa ni wale ambao wakijishtukia kuwa wamekosea wanatubu, wepesi wa kujirekebisha. Kafanya makosa yake we, lakini siku ambayo ukweli umejikita kwenye moyo wake akafanya maamuzi ya busara, akasema nimetubu Mola wangu, sitorejea tena, na nimetubu kufanya dharau, kuacha ibada, sitoacha tena. Ataibuna ni watu wenye kutubia makosa yao. Alabiduna ni watu wenye kujikita katika maisha ya ibada, kila wanalolifanya wanalifanya kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Hao ndio wenye kufanya biashara na Allah. Alhamiduna assaihun ni watu ambao wanamshukuru sana Allah kwa neema zake alizowaneemesha. Na kumshukuru Allah si kusema alhamdulillahi peke yake, ni zile neema zake alizokuneemesha kuzitumia vizuri kwenye kheri, ndo kushukuru. Na ukitumia vibaya neema unakufuru, ni kinyume nyume kabisa. Kwa hiyo watu wema wanaofanya biashara na Allah ni watu wenye kutubu, halafu wakadumu katika maisha ya ibada. Watu wema wenye kufanya biashara na Allah ni wale ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wanafanya amali za kiroho kama kufunga. Asaihun, zile roho zao, nafsi zao wamezilea kuwa wako chini ya inayatullah, chini ya uangalizi wa Allah, wanajipendekeza. Arrakiuna sajidun, wenye kufanya biashara na Allah hawapuuzi wala hawadharau suala la sala, wanasali swala zao za faradhi kwa wakati wake, na wanasali wakiwa present minded, wanazingatia nini wanachokifanya wakiwa wamesimama wanasali, wakirukuu na wakisujudi, wanafanya hivyo kwa ajili ya Allah. Alamiruna bilma'rufi wannahuna anil munkar, wenye kufanya biashara na Allah ni wale ambao wanadumu katika zoezi la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kama tutachukulia jamii yetu sisi watu wa visiwani hapa ni Waislamu, kwa nini tufurahie kuona Uislamu unabomoka, maadili yanaharibika? Kwa nini tusiwe na mikakati ya kusema hili suala haturidhiki nalo, tutalidhibiti kwa kuamrishana mema? Yako mambo Allah kataka tuyafanye na tuyasimamie, ndio yanaitwa maarufu. Wanalipwa thawabu wenye kuyafanya na wenye kuyasimamia. Maarufu ni mambo mema ambayo Allah kaamrisha tuyafanye na tuyasimamie, na kaahidi thawabu anatulipa tutakapofanya hivyo. Na munkarati, maovu, ni yale ambayo Allah kakataza na kaahidi atampa dhambi mwenye kuyafanya na atamwadhibu baadaye. Kwa hiyo watu wema wenye kufanya biashara na Allah katika sifa zao, al-amiruna bil ma'rufi wannahuna anil munkar. Ukiwaona walipo kwenye jamii yao kama waumini, wanaamrishana, wanayaamirisha, wanayasimamia yale mambo maarufu mema, na wanadhibiti, wanayapiga vita yale ambayo ni munkari, maovu.
Ukiona vinaelea vimeundwa. Sasa jamii yote utakayoona nzuri, wanajamii wake wako makini. Lakini jamii unaiona iko ovyo, ni kwamba watu wake wa ovyo nao. Sasa tukiwa tunachukia Uislamu wetu kuwa mbaya, tujichukie wenyewe, kwa sababu sisi ndo tunaufanya huu Uislamu mbaya. Jamii yetu kuzaa waovu tu, kila kizazi waovu, ni sisi wenyewe ndo tunaofanya hivyo, tunaharibu kizazi chetu. Kwa hiyo kama tunataka kusifiwa kuwa ni wafanya biashara, tunafanya biashara na Allah, tunatakiwa tujipambe na hizi sifa njema, tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Al-amiruna bil ma'rufi, waumini ni wenye kuamrishana mambo mema, wanahuna anil munkar, na ni wenye kukatazana au kuyadhibiti yale mambo maovu. Walhafidhuna lihududillah, na la saba Allah akasema hawa ni watu ambao wanaihifadhi mipaka ya Allah. Mipaka ya Allah ni restrictions zake, hili sitaki, hili sitaki, hili sitaki. Yale aliyoyakataza waumini wanatakiwa wayadhibiti, yasitendeke, wayasimamie. Kwa hiyo wanahifadhi waumini mipaka ya Allah. Waislamu au waumini au watu wa kawaida tu, binadamu, kwenye matani yao ya kawaida, wakishakorofishana wanachoreana mstari, usiuvuke mstari huu kuja huku. Kama we mwanamme kweli, kiuka uje huku uone. Sasa na Allah naye kachora mistari yake, kaweka mipaka yake. Wahimallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni mambo ambayo kayakataa. Waumini wanahifadhi mipaka ya Allah, kile ambacho Allah hapendi kuona kinatendeka, waumini wanajitahidi kwa kiasi cha uwezo wao kusema hichi hakiruhusiwi, hapa hakikubaliki, Allah hataki. Wabashiri almu'minin, wabashirie waumini. Hao wanaofanya hivyo ndo waumini wa kweli. Kwa hiyo Mtume kaambiwa awabashirie walio hivi, hawa ndo wamepatia. Hii ndo krimu ya watu safi, watu wema walio pamoja na Mola wao. Wanaishi duniani kwa faida, wakiondoka hapa Allah yuradhi nao, na wanakokwenda wameshawekeza. Dakika zao za maisha ya duniani wamezitumia vizuri, wakiondoka hapa kwenye vipindi vyote, vikwazo vyote, vituo vyote watakavyopita, wananufaika na kazi zao walizozifanya hapa duniani. Hiyo ndo biashara bora. Wadhalika huwa alfawzul azim, na hayo ndiyo mafanikio makubwa yanayotakiwa na kila mtu. Kwenye jamii yetu hii hapa Zanzibar, kama tuna recall historia ya kiasi miaka 50 tu iliyopita nyuma, maisha ya watu wa visiwa hivi miaka 50 nyuma, wakati huo sisi ndo tulikuwa vijana vijana, watoto watoto, na sasa hivi tunakimbilia 70 tena. Maisha ya watu yalikuwa ni dini kwa 80% wa visiwa hivi, ijapokuwa wanaonekana hawakusoma, lakini walikuwa wanatabikisha yale maagizo ya dini kwenye maisha yao ya kawaida, maadili ya mavazi, sitara ya kijamii, hata magari ya abiria sehemu ya wanawake mbali, ya wanaume mbali. Si jambo rahisi kwa wakati huo kujua, yalikuwepo maovu, yalikuwepo, lakini si jambo rahisi kujua kwamba fulani ni mzinifu. Ili suala lilikuwa linafanywa kwa siri ya hali ya juu, hao wenye kufanya. Kwa asilimia kubwa kabisa watu wa visiwa hivi, akioa mtoto wa kiume anaoa mwari kweli. Zama hizo anahifadhiwa yule mtoto, malezi yalikuwa mazuri, maadili ni mema. Unaoa kwa asilimia kubwa, una uhakika, na ukenda ukaingia ndani kweli umepata mtoto mwari. Lakini sasa hivi labda uokote dodo chini ya mwarobaini kumpata mtoto mwari. Utasema umeokota dodo chini ya mwarobaini.
Wakati mwarobaini hauzai dodo. Ni vigezo ambavyo sisi tunapaswa kuvifanyia kazi. Tulisibiwa na nini mpaka saa tukawa tuko ovyo kama hivi? Tulijikwaa wapi, kwenye jiwe lipi mpaka tukaangukia mbali huku? Tulipoangukia hata jiwe lenyewe hatulijui lile ambalo tulijikwaa. Sasa ukiona vinaelea vimeundwa, na ukiona kuna miji ambayo watu wake ni wastaarabu, waadilifu, basi jamii hiyo ina usimamizi mzuri. Na sisi tukitaka kutengeneza jamii bora ya watu wema wenye kuishi kwenye ridhaa za Allah, tunapaswa kuangalia vigezo vya Qur'ani kwa sababu ndo mwongozo wetu. Humu mna amri za Allah tunapaswa kutekeleza, maana tumeamrishwa sisi. Kuna makatazo ya Allah tunapaswa kukatazika kwa sababu ni sisi ndo tuliokatazwa. Halafu na sisi tunaondoka, lakini tunazaa, tunakiachia nini kizazi chetu? Nguvu ya waharibifu ni kubwa, lakini juhudi yetu sisi wenyewe ya kujenga na kulinda tulichokijenga inazidi kudhoofika. Tunaharibikiwa. Tunapaswa kufanya juhudi za maksudi, tena tufanye juhudi hizo kwa kasi kubwa, la sivyo tukifa sisi ambao angalau tumeitana, tunakutana humu watu 200, 150, wakati mwingine mpaka 300. Lakini watu 300 wenyewe wanaoingia humu, ukiwa na gemu tu ya Yanga na Simba humpati mtu humu ndani. Kama wale waliotoka msikitini siku ya Ijumaa kwa kufata biashara, basi humu watu wanatoka kwa kufata gemu kwenye kioo. Maana gemu inachezwa mbali, lakini angalau wakaone kwenye kioo. Anaona hasara kubwa sana yeye kutumia dakika zake hizi chache akafanya itikafu mahala kama hapa, akasikiliza maneno ya kheri na akatoka kwenda kuyafanyia kazi. Anaona akapoteza sana, kala hasara. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji kuwa na plan, na sisi ndo tunatakiwa tutengeneze planners, watu wa kuchora huo mchoro. Na halafu tuwe na timu ya usimamizi. Kile ambacho tunataka kukifanya lazima tuwe na utaratibu wa kukisimamia kiwe. Sijui inafahamika. Hayo ndo maagizo ya Allah, alituambia mnataka nikujulisheni biashara bora. Biashara bora ipo, ndo hiyo. Sasa sisi tuchangamkie hiyo biashara. Hebu tuwe watu wa dini kweli, turekebishe nafsi zetu ziwe na imani, alafu athari ya imani iliyoko moyoni iwe inatabikishwa kwenye vitendo, tuifanyie kazi. Hatujakatazwa kustarehe kwenye starehe za halali, hatujakatazwa kuishi maisha mazuri, kujenga ukakaa pazuri, kuvaa vizuri ukapendeza. Allah amesema, kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati minar rizq. Kwani nani aliyewakataza, aliyewaharamishia mazuri? Nani aliyewaharamishia mapambo, vitu vya raha duniani na riziki nzuri nzuri? Waumini ndo walitakiwa wanufaike na hizo riziki hapa duniani penye mahala pa mtihani. Wanafanya mitihani yao, wamepewa na ofa za kula vizuri, kukaa pazuri, kuishi vizuri. Lakini khalisatan yaumal qiyama, vizuri vitakuwa ni mali special kwa watu wema siku ya Kiyama. Kafiri huko hana vizuri tena, kesha kula vizuri vyake hapa, kesha starehe sana hapa, kesha kaa pazuri hapa, huko anaenda kukaa motoni tu. Laisa lahum taamun illa min dhari' la yusminu wala yughni min jua. Kesha kula vya kutosha vinono hapa, akenda akhera kafiri hana chakula zaidi ya dharia. Ni chakula kibaya kilioje, hakinenepeshi mtu, hata ukifakamia hunenepi kwa chakula hicho, na njaa haiondoki. Yani we utakula na njaa bado ipo. La yusminu, chakula cha mtu mbaya akhera hakina afya mwilini, hapati manufaa yoyote ya chakula hicho. Wala yughni min jui, wala hakimuondoshei njaa, anakula na njaa iko pale pale.
Kwa hiyo muumini anatakiwa duniani ale vizuri, akae pazuri, aishi maisha mazuri, lakini katika utaratibu ambao kuchuma kwake, kumiliki kwake na kutumia kwake hamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yale mambo ya utaratibu wa kuto kumuasi Allah, yale ndo yanatakiwa yasimamiwe kwenye maisha yetu ya kijamii. Watu wafanye biashara hizo hizo za kuuza na kununua. Hata wakati wa Mtume walikuwepo wafanya biashara akina Abdurrahman bin Auf. Mtume alifariki. Katika maisha ya Abu Bakari Siddiq, kaja Abdurrahman bin Auf na bidhaa zake za kibiashara. Zama zile hakukuwa na semi-trailers, hakukuwa na malori makubwa, long vehicles. Vipando vyao vya kubebea bidhaa ni farasi na ngamia. Ngamia ndo anabeba mzigo mzito akasafiri nao masafa marefu. Kwa hiyo Abdurrahman bin Auf wakati ule wa Abubakar aliingia Madina na msafara wa biashara wa ngamia 700. Na shehena inayobebwa na ngamia mmoja si shehena ndogo. 700 wamefuatana, ni msafara wa mali ya biashara ya mtu mmoja. Alipofika Madina, kama kawaida ya watu wafanya biashara wa Madina, wholesalers, wakauvamia msafara nje ya mji wa Madina kabla hajaingia mjini. Wale wajanja wauwahi mzigo wote wachukue, ili na wao waje wachuuze waongeze faida. Abdurrahman bin Aufi anajua hali ya umaskini na maisha magumu ya watu wa Madina. Waliomfuata nje ya mji akaambia, hebu sikilizeni, kwani mtanipa shilingi ngapi? Takupa 3% faida. 3% siuzi, mimi nishapewa kubwa kuliko hiyo. Basi mimi nitakupa 4% kwenye kila pisi nitakayochukua faida, yani bei yako ulionunulia nitakuongeza 4%. Anasema nishapewa zaidi kuliko hiyo, sijauza. Wakapanda wakapanda mpaka 8%. Anasema nishapewa zaidi kuliko hiyo. Matajiri wa Madina wakatizamana nyusoni, asema Madina hapa kuna mtu gani mwenye kuweza kununua biashara kwa kiwango hichi? Wakasema huyu jamaa ana jeuri ya kipato, kaamua leo kutufanyia shere. Lakini akaambia hakika Allah akasema ananunua 1 kwa 10, keshanipa 10%. Sasa nyie 8 mnaona kubwa, Allah keshanipa 10% na hicho ndo kiwango cha chini. Anaweza hata akanilipa 700% hii. Kwa yoyote hii mali mimi nimemuuzia Allah. Naona biashara hiyo, biashara ya bidhaa alizonunua na kaja kuuza, anasema nishamuuzia Allah. Wale wafanya biashara wote wakaondoka pale kwa Abdurrahman ibn Auf, hawakununua mzigo hata mdogo. Abdurrahman ibn Auf kaingia Madina, akakabidhi mzigo kwa Amiri al-Mu'minin, akasema ngamia hawa 700 wao wenyewe hao ngamia kama ngamia wanyama na walivyovibeba katika migongo yao, nimetoa sadaka kwa maskini wa Madina, mafakiri wa Madina wote hao. Nyinyi mtashindana na watu kama hao? Mtawafika angalau kwa 2%. Vita wamepigana, Abdurrahman kashiriki vita vingi tu wakati wa uhai wa Mtume mpaka Mtume kafariki, kaendelea. Kwa hiyo jihadi ya nafsi kashiriki, jihadi ya mali katoa. Yani hivyo vita vilivyopiganwa na Mtume, panapigishwa harambee, tuchangieni, tugharimieni silaha, vipando, watu wanatoa, na yeye ni miongoni mwa waliotoa. Siku hii kaamua kile alichotoka nje kwenda kuchukua chote na wanyama waliobeba, kasema hawa ninatoa sadaka kwa ajili ya mafukara wa Madina. Watu walivyokuwa wanafahamu kufanya biashara na Allah, sisi tunazembea. Yani mpaka unaona haya au aibu, imamu anachangisha msikitini pesa ya umeme, Mita inalia, au wakati mwingine ushazimika kabisa kwamba umeisha. Basi msikiti wanaswali watu 150, panapigishwa mchango zinatoka 2000, buku mbili tu mwanangu. Sema da, tuseme ndo watu wamefilisika kiasi hichi, au pesa zina mahitaji mengine huko nje. Jambo la jamii, huduma ya msikiti unatuhudumia wenyewe. Umeme umeisha jamani, tuchangieni. Zinatoka 2000 kwa watu 150 walioswali msikitini wakati huo. Hatuwezi kufanana na hao waliojua kutumia nafsi zao na mali zao kwa kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunalalamika tu mmomonyoko wa maadili, maasi yamekuwa makubwa, udhalilishaji wa kijinsia na hivi na hivi, tunaimba tu nyimbo mdomoni. Hatua gani tumechukua kuleta mabadiliko, kukomesha mambo haya? Zero. Hatujafanya chochote. Kwa hiyo aya ambazo nimezipitia Allah kazisema kwa lugha ya biashara. Biashara hii ni bora kuliko biashara yenu ya kutafuta faida ya pesa na maisha mazuri. Ni biashara ya kuziseti nafsi zenu ziwe na imani thabiti kwa Mola wenu, halafu imani hiyo iambatishwe na matendo mema. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kufanya hivyo ndiyo kheri kwenu kama mnajua kitu cha kheri. Sasa basi, mikusanyiko kama hii tutumie fursa hii. Tukiondoka hapa tuondoke na maazimio. Watu makafiri hukaa vikao huko katika miji yao, wakalijadili jambo la miaka 100 mpaka 200 ijayo mbele. Wakiondoka kwenye kikao wana maazimio famu yametengenezwa. Wakitoka hapo wanaenda kuyafanyia kazi. Tunataka nchi fulani ambayo ina Uislamu wenye nguvu sasa hivi, baada ya miaka 15 ijayo Uislamu pale uwe umekwisha. Kwa hiyo watu wanapewa majukumu, wanapewa utendaji kazi, wanasimamia. Unaona athari ya kazi, hamjui watu wanachokifanya, lakini mnaona tu Uislamu wenu unapungua, maadili yanabadilika, uovu unakithiri, na nyewe wenyewe mnajikuta ndo mnaochangia, sababu watu wako makini na mambo yao. Sisi hatujawa na huo umakini. Sasa tutumie vikao kama hivi, tutunze nadhari zetu, akili zetu ziwe hadhir, tuondoke angalau tuwe tuna plani tufanye nini na nini na nini. Mmenifahamu vizuri? Hiyo ndo biashara ya kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo faida yake utakapofanya jambo ambalo litakuwa lina maslahi kwa Uislamu na Waislamu, wewe umefanya kitu bora katika ulimwengu huu, kama Mtume alivyomwambia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairul laka min an yakuna laka humurun ni'am. Wallahi, kama utafanya juhudi ya kudili na mtu mmoja mpaka Allah akampa hidaya kwa sababu ya juhudi yako, yani umedili na kafiri au mtu muasi mpaka ukafanikiwa kumpunguza kasi ya ukafiri wake, akajawa na imani, akaacha maasia yake, anahesabika kwamba akapata hidaya. Alikuwa kwenye dhalal, wewe umempa hidaya. Mwenye kufanya juhudi kama hiyo, ukamuongoa mtu mmoja tu, juhudi yako ikasaidia kumbadilisha mtu mmoja tu akaenda kwenye kheri, wewe umefanya kazi bora katika dunia hii kuliko kumiliki mali ya ngamia wekundu. Humuru niami ni kabila ya ngamia ambao ndo most expensive, ngamia wa bei ghali, kabila. Sasa mtu kwa wakati huo mali tukufu ya Waarabu ni ngamia. Ndio kama huyo Abdurrahman katoa ngamia 700, 700, sio ngamia saba, ngamia 700 na mizigo waliobeba. Sasa we unaambiwa ukifanya juhudi ya kusaidia mtu mmoja kuongoka katika dunia hii, unahesabika umefanya amali bora kuliko kumiliki hawa ngamia, tena wale wa kabila.
Sasa kama kila mtu mmoja kati yetu atafanya hiyo juhudi kwa watu wake waliomzunguka, iwe ndani ya familia yake au kwenye kijiji chake, kiambo anachoishi, tukapanga plani ya kufanya fikra kama hiyo, baada ya muda si tutaona athari yake. Tunawaachiaje walevi watambe katika mitaa na wazinifu wawe na batara, wajitangaze hasa fulani ni wangu? Huku nyuma ninakokwambieni mambo haya hayakuwepo, watu walikuwa hawajisifii kabisa. Kwanza mtu kuzaa mtoto wa peke yake zama hizo ilikuwa ni jambo nadra kupatikana. Ataanzaanzaje mwanamke kupata mimba ya peke yake, hana mume? Na akipata hiyo mimba anailea wapi? Akishazaa mtoto ataweka uso wake wapi? Jamii jambo lile ilikuwa hailikubali, lakini sasa hivi jambo hilo limekubalika positively, 100% limekubalika. Mtu anazaa watoto wake mwenyewe watatu, wanne, watano, sita, na hakuna anayeshughulika, hakuna anayeona aibu, na haambiwi neno huyu mtu. Sijui mnanifahamu? Kwa hiyo dini ni tabia au mwenendo mzima wa maisha ya jamii. Watu wanatakiwa wausimamie huo mwenendo. Kama tunaona tuko vibaya, ni sisi tusimamie, turekebishe mwenendo wa jamii yetu, tuelekee katika mtazamo ambao unakubalika. Allah anapenda, Mtume ndivyo alivyofundisha, na wazee waliofahamu dini huko nyuma ndivyo walivyoishi. Walikuwa na maadili mazuri, walikuwa wanasaidiana. Mimi katika maisha yangu nilipoanza kujitegemea, na mimi naona katika miaka ya 78 ile nilianza kuendesha endesha pikipiki hizi Vespa. Wakati huo Vespa zinauzwa Autosell pale, shirika la biashara za magari. Mnaandikisha kama miaka miwili mitatu, iko orodha tu pale. Serikali ndio iagizie Italy, zikija mnaitwa majina yenu, mnaenda kuchukua. Wakati ule usafiri ulikuwa ni wadhiki, lakini imani kwa watu ilikuwepo. Si rahisi mtu kuwa ana gari, ana pikipiki, halafu watu walikuwa wana mazoea kipindi kile ya kwenda masafa marefu kwa mguu. Kama mimi wazee wangu ndo wanakaa Donge, mtu anaenda kuangalia wanawe mjini kwa mguu, na kichwani kabeba pakacha ya mashelisheli, zawadi anawachukulia wanawe, maili 18 kwa mguu. Sasa wakati ule imani ilikuwepo, anasimama mtu mwenyewe, wala hujamsimamisha. Eba, unakwenda wapi? Ah, nafika hapo mjini mara moja, pengine yuko Mahonda hapo, na wewe ndo unaenda mjini, basi kaa twende, unamchukua mnaenda. Tulikuwa tunaishi kijamaa. Unajua siasa ya kwetu ni ujamaa na kujitegemea, lakini vijana wa mjini sasa hivi wameitafsiri hii ujamaa na kujitegemea. Kweli tunaishi kwa siasa ya ujamaa na kujitegemea, lakini ujamaa lazima uwe na jamaa mkubwa mwenye nguvu juu, ndo mambo yako yataenda. Kama huna jamaa, uwe unao uwezo wa kifedha, ujitegemee mwenyewe. Ndio watu wa mjini wanapotafsiri ujamaa na kujitegemea sasa hivi. Ujamaa ni kwamba uwe una mtu mwenye nguvu, sauti yake kwa watu wengine sharia, umtumie mambo yako yaende. Itakuwa umeenda umetatua tatizo lako kwa sababu ya ujamaa, jamaa kakusaidia. Kama huna jamaa, basi ujitegemee mwenyewe, uwe na fedha ya kutosha, utumie ikutatulie matatizo yako. Lakini zamani watu walikuwa wanaishi kiujamaa na kujitegemea kweli. Una usafiri, unasaidia mtu hata kama humjui. Umeona mtu kaharibikiwa pahala, unasimama unaacha yako. Yaani Vespa imepata pancha, mtu anapita mwenye Vespa mwenza anasimama, anakusaidia mpaka unabadilisha step ring na nini, haya twende. Maisha yalikuwa mazuri. Mtu kapungukiwa kijijini nini, watu wanachangishana, wanamsaidia. Nyumba yake imebomoka, wanashirikiana kwa pamoja, wanashiriki kumjengea.
Na nyumba za zama hizo ni nyumba za miti tu, zinakandikwa kwa dongo na juu makuti, minazi ilikuwepo, katwa makuti, yanasukwa, yanaezekewa, maisha yanaenda. Mlango wa nyumba ilikuwa ni makuti tu ya kumba. Mlango wenyewe unaitwa kumbesa. Loki yake ni gongo linawekwa hivi kuzuia mbwa tu asiingie ndani. Mle ndani ya nyumba mama akaweka sanduku lake la nguo, mna vitu vyake vya dhahabu, haibi mtu. Kama kaja mtu kapiga hodi, wenyewe hawapo, anaweka alama tu ya kijani pale mlangoni cha kujulisha nilikuja sikukukuta. Amani ilikuwepo. Mimi binafsi nimeshawahi kuweka baskeli Kinazini pale kwenye stendi yetu ya gari za kaskazini, kwenye mijiti ile, nikaja zangu donge, halafu nikaamua kwa sasa hivi nimechoka, leo sirudi. Nimeweka baskeli nikapanda gari, sikurudi. Asubuhi siku ya pili nikapanda gari nikaenda nikachukua baskeli yangu. Na ukiweka baskeli hata kama kufuli haina, watoto wataiendesha, watajifundishia, wakisha wanakuwekea pale pale. Zama hizo. Lakini sasa hivi watu wanajenga nyumba nzuri, madirisha na milango yanawekwa grill, yanachomewa vyuma, utasikia fulani kaibiwa ndani. Yaani nyumba kama hiyo, kama jela vile, lakini watu wanaiba. Ukiweka gari wamevunja, wamechukua ndani kilichomo, laptop, simu, pesa taslimu. Hivi ndo tulivyofikia. Huko nyuma haya mambo hayakuwepo mpaka miaka ya 80. Sauti ya Tanzania Zanzibar, Sauti ya Tanzania Zanzibar, redio ya taifa ile inatoa matangazo ya kupotelewa potelewa, mpaka watu wa bara wakawa wanatucheka, wanatuona watu wa ajabu. Sasa hivi wametuletea akhlaki zao ndo zimejaa hapa, tushawapita walimu wetu yanayofanyika hapa kwetu. Walimu wetu, ndugu zetu wa damu, tushawapita, kwamba kama umedondosha mtu kakiona kakiwekea mguu, utahangaika, sijui nilipotezea hapa kule. Ukimpa mgongo kachukua kaondoka. Sio zama zile kwamba utafutwe, ukimbiliwe, itangazwe redioni, hamna. Hamuoni kwamba tunaenda vibaya? Hamuoni kwamba tunatengeneza matatizo tunakokwenda? Hamuoni kuwa tunajiharibia maisha yetu ya milele ya akhera? Sasa kama tunataka mafanikio makubwa, aya zishatuelekeza, wadhalika huwa alfawzul azim. Kama kuna mtu anataka kwenda kwenye mafanikio makubwa, mafanikio makubwa ni haya, tuwekeze kwenye dini, na hii dini isimamiwe, iingie kwenye maisha yetu ya kawaida ya kijamii, watu wajulikane hawa ni Waislamu, wanaishi Kiislamu. Turejeshe zile tabia njema za Uislamu zilizokuwepo katika miaka iliyopita. Na hilo ndo lengo, ndo kusudio, ndo Allah anachotaka, kwamba wewe uko hapa kwa muda, muda wako ukisha, wala huongezewi dakika, unaitwa marehemu. Siku ukifumba jicho tu, vile ulivyovifanya kwenye siku zako za kujidai ulipokuwa uhai, ndo vinatakiwa vikufae, vikusaidie huko, kuanzia kaburini, mauqiful qiyama, kwenye hisabu na malipo, kabla hujafika kituo chako cha mwisho. Ya kukufaa huko unayatayarisha mwenyewe hapa. Kwa hiyo tuchukulie hapa kama tumekuja kupoteza wakati, tuchukulie kwamba vikao kama hivi ndo tunautumia wakati wetu vizuri, tuwe makini, na tukiondoka hapa tuondoke kwa faida. Kile ambacho tunajadili, kama kuna maazimio tunapeana majukumu, tuende katika maeneo yetu, majumba yetu, kwenye familia zetu, tukayafanyie kazi. Ndio inavyotakiwa. Kuna siku nimalizie maneno yangu, naona muda wa swala tayari, watu sasa hivi mjini washaswali. Hapa ndo tuko kwenye ijtimai, tunaweza tukaongeza dakika kidogo. Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwanzo kabla ya hijra Maka, alikuja siku moja mtu mmoja Mwarabu anatoka kwenye kabila la Banu Ghifar. Kwenye orodha ya Waislamu waliosilimu mwanzo, huyu anaweza akawa ni mtu wa saba.
anaitwa Abu Dharri al-Ghifari. Abu Dharri kwao huko kwenye kabila lake la Banu Ghifar alikuwa ni mtu mtukufu, kiongozi. Baba yake mzazi ni kiongozi na yeye ni mtoto wa kiongozi, alikuwa ana jina. Si unajua Waarabu walikuwa wanapenda watoto wa kiume na watoto wao wanawalea vizuri, wanawaandaa. Mtoto anakuwa na jina, anatajika, huyu mtoto wa Walid ibn Mughira, huyu mtoto wa Abu Jahl, huyu mtoto wa Abu Lahabi, huyu mtoto wa nani. Sasa Abu Dharri kaja Maka. Maka wakati ule imoto, yani ndo kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama ametangaza utume wake, anawalingania watu tauhidi, wamwabudu Mungu mmoja. Kashika Mtume kuitangaza la ilaha illa Allah, akaja Abu Dharri Maka. Waarabu wote walikuwa wana miungu yao ya jadi makwao, lakini wanafanya hija, wanakuja pale Maka kufanya ibada kwa waungu wakubwa wa makabila yote ya Kiarabu. Kwa hiyo kaja kwa lengo la kufanya ibada zake. Abu Dharri alipoonekanwa na wakubwa wa Maka, wakamuita kabla hajaingia mjini, wakamuita wakamfanyia takrima ya hali ya juu. Yani Abu Dharri huyo yeye mwenyewe kashangaa, tangu lini mambo haya, mbona ninakuja miaka mingi tusijafanyiwa kitu kama hichi? Lakini kapokelewa kama mgeni mtukufu, akafanyiwa dhifa, ofa ya lanchi, wakampa chakula cha mchana. Halafu katika kikao chao cha lanchi wakaanza kummiminia nasaha, kumuonya, kumhofisha, kwambia hapa kwetu bwana tuna balaa, yupo mtoto wetu wenyewe hapa Muhammad anaitwa, lakini kaivuruga Maka, kesha zigawa familia. Hapa kuna uhasama, wazazi na watoto wao hawaelewani, ndoa nyingine zimeshavunjika kwa sababu ya Muhammad. Huyu jamaa mchawi, ana maneno ya ajabu, ukimsikiliza tu umeharibikiwa. Tunakunasihi ujie, uje ufanye ulilokujia, usije ukamsikiliza huyu mtu, kaa naye mbali. Msaada wetu kwako, tunakufahamu wewe ni mtu mtukufu, alafu wewe ni mtu maarufu. Zama zile kulikuwa kuna ushindani wa fani za lugha, na mashindano yanafanyika katika uwasilishaji wa lugha kwenye ushairi. Yanatungwa mashairi, kuna watu mabingwa wanayapasisha, wanayagradify, hili nambari 1 kwa wiki hii, hili nambari 2, hili nambari 3. Kwa hiyo Abu Dharri alikuwa ni mtu ambaye fani hiyo ni mweledi, na mara nyingi alikuwa mashairi yake yanakuwa katika kiwango cha kwanza. Sasa mtu kama huyu mwenye lugha nzuri anakuwa ni mwenye kuogopewa, kwa sababu ana uwezo wa kutumia lugha yake akawashawishi na watu wengine. Kilichowafanya wamkirimu Makureshi Abu Dharri, waliogopa Muhammad akipata watu kama hawa akawauzia fikra yake wakaikubali, watakuwa kwake yeye ni msaada mzuri sana, jambo lake litaenea kwa kasi, atatushinda baadaye kumdhibiti. Kwa hiyo hawa tuwafanye wawe mbali na Muhammad, watu kama hawa werevu werevu ambao wana masi, wakisema wanasikilizwa, hawa tuwabloki. Na hicho kitu mpaka sasa kinafanyika. Kama kijijini kuna mtu mzuri kidogo, Allah kamkirimu elimu kwa kiasi chake na ana uwezo wa kuitoa akaifikisha kwa watu, wazee wa busara wanasema huyu kijana tatizo sana, anasumbua hapa mtaani. Vikao vyao wewe hushiriki, hujui wanalokupangia, lakini utaiona athari yake, wewe utakuwa tatizo. Umenifahamu eh? Kwa hiyo wale mabwana wakamrai, wakamtisha, wakaambia chonde chonde, huyu ni mtu wetu, tunamfahamu, kijana wa hapa, kazaliwa kutokana na familia yetu. Maana Abu Lahabi ni ami yake Mtume, baba mmoja na babake. Abu Jahli pia ni mtu wake wa karibu katika familia yao. Wale mahasimu wake hasa wakubwa, ana mahusiano nao kwenye ukoo.
Kama wangemkubali, fahari ya huyu kijana wao ingekuwa ni fahari yao wote. Kufanikiwa kwake ni mafanikio yao wote. Lakini ule ubinafsi tu, nasema huyu atakuwa anatukuzwa zaidi kuliko sisi. Fikira yake alionayo ikikubalika kwa watu, yeye ndo atakuwa mheshimiwa, sisi tunatakiwa tu bow down kwake yeye, tumnyenyekee. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Wanajua anachokisema ni haki, yuko Mola muumba, sanamu haliwezi kuwa Mungu, wanajua. Lakini kwa sababu tukimkubalia, hasa yeye ndo atakuwa bosi wetu, sisi tuko chini, hiyo kitu hatuko tayari sisi. Kwa hiyo walikuwa wanawadhibiti watu ambao wanahisi wakiungana na Muhammad, Muhammad nguvu yake itazidi. Abu Dharri akawekewa kikao, akanasihiwa sana. Anasema hawakuacha kunionya, kunishawishi, kunitisha mpaka nikaamua nichukue pamba niishindilie kwenye masikio yangu. Yani mimi ninaenda Al-Kaaba na huyu mtu Muhammad, Al-Kaaba ni mahala pake anapopatikana. Sasa nikienda nisije nikamsikia, nishindilie pamba kwenye masikio yangu, nifanye nilokusudia, alafu niondoke. Basi Abu Dharr ndo mwenyewe anasimulia hicho kisa, anasema kaja Al-Kaaba, kamkuta Muhammad anaswali swala yake ya kurukuu na kusujudi. Wao swala zao wanazosali pale Allah kazisifia mukaan wa tasdia, wanapiga kelele, miruzi, mikorombwe kama wanaita mbwa, na wanatufu uchi kwenye eneo la Al-Kaaba kwa ajili ya miungu yao. Sasa wakaona Mtume anafanya ibada ya ajabu ajabu tofauti na ya kwao. Kwa hiyo Abu Dharr kaja pale kufanya ibada zake, akamkuta Mtume kasimama anaswali. Kasimama anaswali na anasoma Qur'ani kwenye swala yake. Abu Dharr anasema, nimejitahidi kusindilia pamba kwenye masikio, lakini Allah alikataa, ila anisikilizishe tu anachokisema Muhammad. Kwa nilijikuta maneno anayoyasema Muhammad kwenye ibada yake yanaingia masikioni mwangu, na hayakuishia masikioni mwangu tu, yalifika mpaka moyoni, yakaniathiri maneno yake. Yani Qur'ani ilimuathiri. Basi Muhammad alipomaliza ibada yake kaondoka, kaenda zake nyumbani kwake. Na nyumba ya Mtume aliokuwa anaishi na mkewe Mama Khadija haiko mbali na pale Al-Kaaba. Zama hizo ilikuwa ukenda Al-Kaaba unaonyeshwa nyumba ile pale. Halafu iligeuzwa kuwa ni maktaba. Sasa hivi kuna upanuzi wa msikiti, yale majengo yaliyokuwepo pale karibu yamevunjwa, msikiti unaongezwa. Kwa hiyo Abu Dharri na yeye akamaliza ya kwake mwenyewe, akamfata Mtume nyumbani kwake, wakati keshaonywa asimkaribie, na juhudi kachukua ya kutia pamba masikioni mwake, lakini mwenyewe baada ya kumaliza kamfata Mtume nyumbani kwake. Na Mtume hakuwa na bodyguards, hakuna walinzi. Kafika, kagonga hodi, kakaribishwa, katoka Mtume mwenyewe kamkaribisha. Mtume akaanza kuongea na mgeni wake. Abu Dharr anasema nikamuuliza Muhammad, hebu niambie hichi unachohubiri, kwani hasa wewe unahubiri nini kinachokera kwa watu wako? Mtume akamwambia mimi nahubiri Uislamu. Uislamu ndo nini? Uislamu ni kiumbe kumtambua muumba wake akamwabudu bila ya kumshirikisha. Hii ibada ya masanamu Mola muumba hapendi. Kwa hiyo mimi ni mtume wa Allah, kanituma nije nifikishe ujumbe wake kwa watu. Anayenikubalia atakuwa kaokoka, anayenipinga atakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Maisha tulionayo sasa ni ya muda, lakini baada ya kifo kuna maisha. Alikuwa na msemo wake Mtume maarufu anasema, innakum satamutuna kama tanamun, nyinyi watu mnajiona mko hai sasa hivi, lakini mtakufa kama vile mnavyoona usiku mnalala. Wasatubathuna kama tastaiqidhun, na mtakuja kufufuliwa kama hivi mnavyoamka baada ya kulala, ndio utakavyofufuliwa baada ya kufa. Wasatalqauna rabbakum yawmaddin, na siku unakuja siku ya Kiyama mtakuja kuonana na Mola wenu muumba. Kwa hiyo Uislamu ni kujifahamu, mimi ni kiumbe, yupo muumbaji wangu, Na siko huru, natakiwa niwe na mahusiano na muumbaji wangu kwa ibada. Ndio Uislamu, kujisalimisha kwa Mola wako muumba. Abu Dharri akafunzwa pale, aliyouliza kajibiwa. Alafu Mtume akawa hajamfahamu, akamuuliza, waman anta ya akhal arab, ndugu yangu wa Kiarabu wewe ndo nani? Sijakufahamu. Abu Dharri akajitambulisha, akataja jina lake, mimi ni Abu Dharri. Min aina anta, unatokea wapi katika maeneo ya Waarabu? Akasema min Ghifari, mimi natoka katika Banu Ghifar. Mtume akatabasam, akatikisa kichwa. Abu Dharri anasimulia mwenyewe, anasema mimi nilimfahamu Mtume nilipomtajia kabila langu kilichomfanya atabasam. Sisi watu wa Ghifari ni watata sana, majambazi, qutaa tariq, ni watu wa kupora misafara ya watu ya biashara. Yaani wewe ukijipendekeza tu kwenye maeneo yao, na kabila lao liko njiani, wanapotoka pale Maka watu kwenda zao Sham, wanapita kwenye hilo eneo la watu hao. Kwa hiyo ili usalimike, unatakiwa msafara uwe una walinzi wapiganaji wazuri wengi wenye kuaminika, wauvushe msafara salama, na wakati wakuja vile vile mulipie bidhaa huko mnakokwenda, kuna gharama za makazi na vyakula, na muwalipe walinzi. Maisha yalikuwa sio rahisi. Kwa hiyo alivyomtajia mimi natoka katika kabila la Ghifar, Mtume akatabasam na akasema maneno, akasema inna Allaha yahdi man yasha, hakika Allah kweli huwa anamuongoza anayemtaka. Mimi ninapingwa kwetu na jamaa zangu, ndugu zangu wa karibu kabisa. Katoka mtu kwenye kabila la watu wakorofi, kaja mwenyewe kuikubali haki bila ya kuitwa, bila ya nguvu. Ama kweli Allah huwa anamuongoza anayemtaka. Kwa hiyo hivi ndo kusilimu kwa Abu Dharri. Hakulazimishwa, kaonywa sana asiongee na huyu mtu, kaenda mwenyewe. Na alipoongea naye, kwa sababu akili yake iko timamu, akaona huyu jamaa yuko kwenye haki. Pale kwenye Alkaaba alijisemea mwenyewe Abu Dharri, asema wewe Abu Dharri una nini? Mtu na akili yako timamu, lugha ya Kiarabu unaifahamu, unao uwezo wa kutofautisha kati ya kweli na uongo. Kwa nini upewe masharti usimsikilize mtu? Kuna kikwazo gani cha kutokumsikiliza mtu? Mtu kama anasema maneno ya uongo, uongo si unajulikana? Wewe Abu Dharri ndo huwezi kutofautisha kati ya kweli na uongo. Maneno yake kama ni uongo namwachia mwenyewe, kama ni kweli, kwa nini nipate hasara ya kuukataa ukweli kwa sababu ya kijinga kama hivi? Ndio maana akatoka pale akamfata mwenyewe nyumbani kwake, na alipopewa maneno kayapokea kwa sababu kaona yamenyooka, ni kweli tupu. Abu Dharri akamuuliza Mtume, sasa mimi jukumu langu ni lipi? Nishakuwa Muislamu mimi, ni mfuasi wako, nimekubali na kukubali. Mtume akaambia, kazi yako itakuwa ni kama kazi yangu, mimi nimetumwa nifikishe ujumbe kwa waja, kwa hiyo nisaidieni kuufikisha ujumbe. Kwa hiyo Mtume akamshauri Abu Dharri, akaambia, mimi nakunasihi toka kimya kimya hapa Maka, wasije wakajua hawa jamaa kama wewe umeonana na mimi, yatakufika ya kukufika. Kwa sababu zama hizo anayesilimu anakiona cha mtema kuni wa pale Maka. Kwa hiyo Mtume alimshauri Abu Dharri akamwambia, toka kimya kimya, nenda zako kwenu, haya niliyokufundisha kawalinganie watu wako, lakini hapa Maka usije ukatangaza, wasije wakakujua kwamba mimi na wewe tumeonana au tumekubaliana jambo. Abu Dharri hakuridhika na alichopewa na Mtume. Alipotoka pale nyumbani kwa Mtume, karudi tena Alkaaba. Alipofika Alkaaba, akanadi kwa sauti yake ya juu kabisa, yani kwa upeo wa sauti yake, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La, wakamvamia wanaume wa Kikureshi pale, wakampiga mpaka akazirai. Habari zikafika kwa wakubwa, maana washabiki ndo wamefanya hiyo kazi pale, wanaolinda mila ya wazee wao. Zilipofika kwa wakubwa, akatoka Abbas ibn Abdul Muttalib, na huyu ni ami yake Mtume naye vile vile.
Nasikia kuna jamaa pale, jamaa washampiga, sijui kama atapona yule, wamemchakaza vibaya. Abbas alipokuja akaambia Makureshi, mnafanya nini? Mnamjua huyu mliyempiga? Huyu ni mtu anayetoka kwenye kabila la Banu Ghifar. Nyinyi hapa maisha yenu watu wa Maka mnategemea biashara, njia yenu mnayopita na biashara zenu ni kwa hawa jamaa. Mnafikiri mkimuua huyu jamaa zake watakubali? Si mnakaribisha vita hapa? Lazima watalipiza kisasi. Ushauri wangu na kushaurini, mwacheni na maamuzi yake. Kama kaamua kusilimu, mwacheni mwenyewe. Weshasilimu wangapi? Wenu nyinyi teseni hapa Maka, wadhibitini wasimfate Muhammad. Hawa jamaa wa mbali wenye nguvu zao huko, achaneni nao, msitafute chuki zinazoepukika. Wakamwachia, lakini ndo kisha fleti pale. Na Mtume akapata taarifa kwamba kuna mgeni wako pale kapigwa, kakutangaza kwamba yeye kakukubali. Katangaza, katamka shahada tu hivyo, hakusema maneno mengine wala hakumuambia mtu isipokuwa maneno yake kayasema kwa sauti kubwa. Wakasema huyu juhudi yetu yote tulioifanya, alafu keshakula msosi wetu hapa, tumemuonya asionane na mtu alafu kuja kutufanyia jeuri hii. Wamemshushia kipigo. Mtume alipokuja wakafanya huduma ya kwanza mpaka Abu Dharr kapata akili yake. Kaambia, wewe si nilikwambia utoke kimya kimya, usiwataarifu wa watu? Si nimekwambia hapa pana mashaka mtu akisilimu? Akasema, ya Rasulullah, mimi akili yangu haikubaliani kabisa na kuficha ficha ukweli. Mimi nimeshaelewa niko kwenye haki. Nilitangaza msimamo wangu makusudi wasikie. Na wanasema watu wa tarikh, Abu Dharr al-Ghifari ndo mtu wa kwanza kabisa kuitangaza la ilaha illa Allah hadharani. Yeye ndo wa kwanza. Alikuwa hathubutu mtu kufanya hivyo. Wanaojificha wanafuatwa na wanateswa. Sasa yeye akajitokeza kama mwanamume kaenda kusema hadharani, yalimfika ya kumfika. Lakini si hayo tu, kaenda siku ile kaamua apumzike Maka, asirudi kwao, avute hali yake kidogo. Kalala siku ya pili, kaamkia tena pale pale Alkaaba. Abu Dharr huyu tayari imani imemjaa, halafu ana jadhba anataka msimamo wake alionao moyoni lazima autangaze. Kwa hiyo asubuhi alipokuja Alkaaba, akaangalia upande wa Safa, kamkuta mwanamke mmoja anaabudu. Juu ya mlima Safa palikuwa pana sanamu pale, na juu ya mlima Marwa pana sanamu pale. Kwa hiyo kawaona wanawake wawili, akasema hawa siwaachi hivi hivi, lazima nikawasuuze kidogo. Kenda akamlingania yule mwanamke wa Safa, akenda akamlingania na mwanamke wa Marwa. Wanawake si mnawafahamu, wakapiga yowe la kuomba msaada kama wamevamiwa vile. Maana ingekuwa sasa kwa mazingira yetu ya Unguja, mtu unapewa ubakaji moja kwa moja. Unaona? Unapewa kesi ya ubakaji, tena unaambiwa umefanya kote kote. Rahisi tu hilo jambo hapo. Kwa hiyo wanapiga yowe wanawake, wakashuka wanaume kuja kutoa msaada, wakamkuta ndo yule yule wajana, wakampa tena kipigo mpaka kazirai. Mtume tena akaambia, sasa hivi tena basi wewe ondoka, nenda zako nyumbani. Baada ya kupoa siku hiyo, kaondoka kaenda zake nyumbani, lakini alishapewa majukumu. Hichi nilichokufundisha kawafundishe wenzako. Hakuhitimu juzuu 30 hivyo za Qur'ani. Qur'an ndo kwanza imeshuka aya chache tu wakati huo, lakini kapewa ile misingi ya imani, akapewa na nini Uislamu, kaambia hichi kakifikishe kwa watu wako, waache ibada za upotofu za kishirikina na wajue kumwabudu Mungu mmoja. Abu Dharr kenda kwao kafanya hiyo kazi. Mtu wa kwanza akakutana naye mkewe nyumbani kwake, akaambia mimi na wewe sasa hivi tushakuwa tofauti, huku nilikotokea nimerudi vingine, mimi Muislamu sasa hivi, sasa wewe kafiri. Ukipenda fatana na mimi kwenye imani yangu, tutabaki pamoja kama mke na mume, lakini Uislamu hauniruhusu kukulazimisha. Ukiamua ufate dini yako, wewe kaa kivyako na mimi na mambo yangu. Mke akaambia maamuzi yako utakayokuwa nayo ndo maamuzi yangu.
Nitakubali kuwa kwenye dini yako. Akamsilimisha mkewe. Alipotoka kwa nyumbani kwake kwenye familia yake, kenda kuonana na baba yake mzazi, akaambia, babangu, mimi na wewe sasa hivi tushakuwa tofauti, nilikotoka nimekuta mapya. Akamkunjulia kurasa, huko kuna mtume wa Allah, katumwa na Allah, hataki ushirikina na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ikiwa hukukubaliana na mimi, tuwe tofauti kwa amani tu, endelea na dini yako, lakini ujue mimi nina dini yangu tofauti na dini yenu. Baba naye hakuwa mkaidi, alikubaliana na mwanawe. Kwa hiyo mkewe, baba yake, wakawa watu wawili kishapata. Lakini baada ya hao wawili aliona joto ya jiwe kwa watu wake wengine, walikuwa wakaidi kweli kweli, kama watu wa Maka walivyokuwa na msimamo na watu wake ndo walivyokuwa vivyo hivyo. Lakini hakuvunjika moyo, alifanya juhudi, akawalingania, akawalingania mpaka mtume kaondoka Maka baada ya hijra kaenda Madina. Basi Abu Dharri alimfuata mtume Madina akiwa kaongozana na familia 80 za Waislamu wa Banu Ghifar. Kafanya juhudi. Nimesema kwamba hakusoma mpaka Qur'ani yote akahitimu, wala milango ya fiqhi. Kapewa Uislamu, kaenda kuulingania Uislamu, akawatoa watu kwenye ushirikina wa kuabudu masanamu na wakakubali tauhidi ya kumwabudu Mungu mmoja. Waliokuwa wanapenda kuongeza maarifa ya elimu ndo hao waliokuwa wanafata jamii ya Kiislamu iliyokuwa inapata mafunzo kila siku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa hivi vielelezo, vigezo vipo. Hivi ndo Uislamu ulivyokuwa, yani umekuwa ukaenea ukapanua mipaka yake mpaka wakapata watu wengi kwa sababu ya juhudi ya mtu mmoja mmoja. Sio kwamba wote walilinganiwa na mtume mwenyewe. Wanakuja watu kujifunza jambo kwa mtume na wao wanaenda kulifikisha kwa wengine. Kama tutatengeneza utaratibu kama huu, tutakuwa tumefanya biashara bora na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile itakayotuokoa na adhabu inayouma. Tukiacha kufanya hivyo, tutakuwa tumejipotezea hiyo biashara na tumeziaridhia nafsi zetu katika adhabu inayouma ya milele. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo tuwe tunakusanyika kama hivi kwa faida, na tukiondoka hapa tuondoke na malengo, tuyafanyie kazi kwenye maeneo yetu mpaka tulete mabadiliko. Tuhakikishe tumeitoa jamii yetu upande wa kushoto na tunaielekeza upande wa kulia, na ni jambo rahisi, linakubaliana na maumbile. Uislamu ni dini ya fitra. Kwa hiyo watu kuwa Waislamu ndo mahala pao, wanatakiwa Waislamu wawe Waislamu, waishi Kiislamu na wausimamie na wautunze Uislamu. Ndo kusudio la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza lugha hizo za biashara na nyinginezo. Nadhani nimefahamika kwa kiasi fulani na naomba nifikie hapo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.